Na nipo na meneja wa hapa La Liga Garden na piga naye story mbili tatu kuelekea kwenye mchezo wa baadaye kati ya Simba na klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Brother, mambo vipi?
Mambo safi dada, habari ya CFM?
Salama, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Shughuli leo inakuwa tofauti kidogo na siku zingine, labda wingi wa watu, uchache wa watu ukilinganisha na siku zingine ambazo hakuna game kubwa kama hii.
Mechi za Simba mara kwa mara zinapocheza huwa zina wapenzi wengi, lakini leo sidhani kama watakuwa wengi sana kwa sababu kutokana na siku yenyewe ya siku. Leo ni siku ya Jumanne ambayo ni siku ya kazi, kwa hiyo wafanyakazi wengi wako kazini. Watakao wahi kutoka kazini mapema ndio wanaweza kaja kuangalia mpira, lakini ingekuwa ni weekend nadhani pangekuwa pameshajaa sana mpaka sasa hivi.
Wewe upo upande gani, Al Ahly au Simba?
No, mimi nashabikia Simba na ni Mtanzania vile vile, alafu hii ni mechi ya kimataifa, kwa hiyo siwezi kushabikia timu ya Al Ahly. Kwa hiyo mimi ni Simba na naendelea kuipenda Simba zaidi.
Mechi iliyopita Simba ilitoa sare ya bao 2-2. Kwa namna ambavyo unachungulia chungulia, unahisi leo itakuwa vipi?
Da, mechi ya leo ni ngumu, siwezi kusema sana, yani ni mechi ambayo iko 50-50. Tunaweza tukafaulu kwenda nusu finali au tusifaulu, japokuwa tuko ugenini, lakini mimi na imani na Simba anaweza akafanya vizuri zaidi.
Kibu Denis leo vipi? Aanze au?
Yeah, Kibu Denis aanze na namshauri kocha asianze kabisa na Boko. Boko amekuwa ni shida kwa kweli, anakosa magoli ya wazi na nadhani umri umekwenda. Kwa hiyo aanze na Fili pamoja na Boko na aanze na Fili nadhani ndio itakuwa chaguo zuri.
Miquissone,
Miquissone sio mbaya kwa sababu Miquissone alikuwa anacheza Al Ahly, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo anavifahamu kutoka kwenye Al Ahly. Kwa hiyo
lakini mchezo uliopita aliboronga kidogo au?
aliboronga sawa na alikosa magoli ya wazi, lakini nadhani leo kocha ampe nafasi nyingine, anaweza akafanya vizuri zaidi.
Sawa, tupo hapa La Liga CFM ya 103.3. Mimi naitwa Sara Sarakikya, nyuma ya kamera yupo Kaniki.